Ndo tunaongea sasa hivi.
Tunaongea sasa hivi.
Ah, baadaye vipi?
Ulikuwa na miaka mingapi kaka?
Hiyo miaka. E bana, ni second floor fulani hivi plus hivi.
Second floor plus
Ah.
Yeah.
20 na
20 na second floor ni 20, yeah.
Yeah bana.
So na miaka 20 na.
20 na hivi. Congratulations my brother.
Alright.
E bana, shukrani sana.
Sio swala dogo ujue.
Ah, kabisa.
Ujue kuifikia siku yako ni jambo lingine. Na birthday yako kukutia ukiwa kazini pia ni jambo
Ah,
Pia jambo lingine.
lingine.
unataka kusemaje?
Na birthday yako kukutia pia ukiwa hai na pumzi ya kutosha ni
Jambo lingine.
Hilo pia jambo lingine.
jambo lingine. So si ndio?
Kidogo na mama. Yeah.
Tano tena kwa Mama Piwa.
Bana, shukrani sana.
Basi
Anyway,
Yeah.
congratulations to you.
yeah. Of course tunajua pia una watu wengi ambao wanapenda kile ambacho unakifanya.
Bana, shukrani sana, shukrani sana. Yeah, for sure.
We have somebody pia inabidi umsikilize wishes zake kwa sababu ni mtu ambaye anakukubali sana, utamjua kwa sauti yake.
Si ndio?
Ah, bora surprise kama nyinyi.
Sishakwambia tulia. Eh bwana, funguo ya gari ile iko tayari.
Asifanye hivyo.
Ndio ukizaliwa, yani siku yako ya birthday ukizaliwa afu uko Planet Bongo. Hivi vitu
Yeah.
Ah, ina vitu shares, ina vitu vingi.
vidogo sana hivi.
I love you guys.
Yeah.
Sema na mwanao kidogo umsikie naye.
Bwana, happy birthday to Pure Magic. Support yako kwenye game ya hip hop ni kubwa sana, na mimi kama Mex nashukuru sana uwepo wako kwenye upande wa media. Uendelee kufanya kazi kwa bidii na Mungu akulinde. Yeah man, cheers. Enjoy your day.
Bila shaka unafurahi kakangu.
Mexico safi ya kutosha.
Usilie sasa, usilie. Usilie bwana.
Don't cry, don't
Jamani.
Furaha zikizidi,
cry.
Kwani unalia bwana? Mbona analia mwanenu bwana?
ah, siwezi kulia, siwezi kulia, siwezi kulia.
Silia. Just
Usilie
Yeah.
calm down.
bwana, usilie.
Jijua kabisa una watu ambao wanakukubali. Imagine wishes kutoka kwa Mex hizo hapo na mchango wako kumbe kwenye jamii unaonekana bana. Watu wa hip hop nafikiri watakujengea kasanamu chako pale Singida.
Yeah. Na appreciate sana pia. Na appreciate pia.
Shanielewa kwa sababu unaona kile ambacho unakifanya. Big shout out kwa Mex, big shout out kwa Mama P of course. Sisi kama Planet Bongo tunakutakia kila laheri mshikaji wetu Pure Magic, tunakuona vile ambavyo unapambana kwenye hii tasnia, hususan kwenye hili swala letu kwenye mic kuzungumzia muziki kwa ujumla na vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Keep it up. Jamii bado inakudai.
Bana, shukrani sana Febi. My G kabisa, Rich Msafi pia, producer yetu Mauki 26, uongozi mzima wa EastAfricaRadio pia East Africa TV, kwa sababu bila wao pengine hata hizi wishes sasa hivi tusingekuwa tunazisikiliza hapa live.
Oh yeah.
Pia kikubwa ambacho ni cha kwanza cha kushukuru, tunasema Mungu kwanza, God first. Tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia kwa yule ambaye anatusikiliza kila siku Monday to Friday 7 mpaka time ya 10 kamili za mchana, bila kumsahau the party master DJ Sama TZ mshindi, lakini pia professional DJ Dea na timu nzima Planet Bongo of course, na familia East Africa Radio na TV kwa ujumla.
Si ndio?
Thanks a lot.
Kwa dhati kabisa salamu zako za kwa MD wa ofisi tajiri.
Aha.
Kwani utoi mashavu kwa tajiri? Sema, muelezee kidogo tajiri.
Kama umenisikia vizuri, nimesema uongozi pia mzima.
Salamu za kipekee.
Labda useme hivyo.
Salamu maalum kabisa. Wala Big Boss Regina. Bana, mimi nashukuru sana kwa nafasi, kwa sababu vijana wengi huwa tunatafuta nafasi ya kufanya vile ambavyo tuna wish kufanya, kwa sababu moja kati ya ndoto kubwa sana ya kijana yeyote ni kufanya kitu ambacho anadhamiria kukifanya. Me, I'll be dreaming this, yani nime dream kwa muda mrefu sana kufanya hii kazi, hususan kuwa kama hapa EastAfricaRadio, kipindi nambari 1 cha burudani Tanzania ama East Africa, nazungumzia Planet Bongo, is not a joke. So mashavu mengi sana kwa Big Boss Regina kwa kutupatia nafasi pia. Mimi kama Pure Magic nasema shukran sana.
Si ndio?
I got nothing to say. Yeah.
Salamu zako kwa Barnaba
Barnaba yupo?
Big Boss, ishara sana kwake pia bana.
HON.
Ah, umenishtua, ngajua umo pao.
Ah, somo pao.
Huyo mpe sasa pia za kipekee.
Anazungumzia ofisini ya.
Ah, mzungumzie pia.
Mimi nashukuru pia kwa sababu Big Boss amekuwa ni mtu fana ambaye ananyoosha. Akikuta kuna namna imepinda pinda hivi kona kona huwa ananyoosha.
Ah.
Mara kadhaa nimewahi kumshuhudia pia. Nimeshakaa karibu na washikaji zangu wa digital pale, akina Mkogoti, akina Schneider. Hata akitokea pale unajua discipline hapa. So shout sana pia kwa Big Boss Barnaba, yeah.
Si ndio?
Aya.
Salamu zako kwa Zamzam.
My boss Zamzam. Leo umeamua nichome.
Tutajua leo una mahusiano gani na matajiri?
What is surprise?
Leo ndo tutajua.
Mahusiano ni makubwa sana. By the way, ishara sana kwa my big boss Zamzam kwa sababu amekuwa ni mtu wa karibu sana pia tunafanya naye kazi. Anatusimamia kama mkubwa wetu supervisor. Tangu siku ya kwanza na kanyaga hapa, amekuwa ni mtu wa kutaka kujua kwamba kiu yangu iko vipi kwenye hiki ambacho nakifanya. Amekuwa akifuatilia hata kama si hadharani, private kabisa amekuwa akinicheki hata nikiwa kwenye kipindi on air ananicheki bana, hii iko hivi, iko hivyo. So shout out sana kwake pia Zamzam. Najua anasikiza sasa hivi. Baadaye pia wishes zitaendelea.
Ndio. Bana, sasa tafrija za Planet Bongo bado zinaendelea. Birthday party bado lipo, tutawajuza wapi tunakutana baadaye baadaye
Yes.
Yeah.
washikaji zangu kwa ajili ya kuenjoy.
Lakini zawadi yangu mimi unayo Mnyamwezi, ukipita pale kwa Sodox 69 kachukua chochote ambacho unakitaka wewe full.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Nalipia mimi hapa chochote, cheni, kofia, viatu,
Thanks a lot, my brother.
Oyo,
Thanks a lot, brother.
everything
ehe.
Thanks a lot.
it belongs to me my brother.
Ukitoka leo sema nikusindikize au unaenda mwenyewe?
Ehe, hilo ni swala lako.
Yeah.
Mimi mtu wa kupendeza, kuweka shine kaka.
Okay.
Kaoge mwili mzima.
Hilo limepita kaka.
Hautaki massage nikutafutia watu wa massage.
Massage.
Yupo bwana wa masaji.
Mwanne, nikulinki na mwanne.
Mwanne ana noma. Tamaliza naye.
Oya, tuko na Motra the Future pia inabidi tupigane na story, lakini pia once again happy birthday kwa mwanetu Whozu Chibaba au vipi mshikaji wetu, naye pia ameongeza namba kinyamwezi kabisa.
Yeah.
Whozu ni moja ya vijana ambao wanapambana sana kwa sasa hivi, ni anapambana kweli kweli. Hali yake ya kiuchumi nahisi inaweza ikaanguka muda wowote, kwa sababu ni msanii ambaye toka ametoka too much money, hatuamini kama ana hela.
Kwa nini?
Ametoka kwenye hela nyingi, sasa anakuelekea ni wapi? So si, tuna wish kila lenye heri limuendee mwanetu Whozu, aendelee kuachia kazi zake. Ni kama ameanza kuwa anasuasua sasa hivi, sijajua anapitia wakati gani, sijui kaachwa, sijui anapitia mapenzi anamchanganya, wakati huo management pia zinamchanganya. Ndio haya mambo ya kumove on kwenye management afu hujajipanga ya. Kwa hiyo Whozu naye apambane pambane kweli, muziki mgumu bwana Chibaba, umeongeza mwaka, una watoto, unashinda na kinandalo, pambania sasa hivi maisha yako, huna management, huna management.
Kwani hiyo
Kushinda na kina Ndaro kwamba hasa waziendelee.
ni statement. Ila sio kwamba eti hasa ziendelee.
Bwana Chibaba, kaza bwana Whozu, birthday yako ndo hii ijayo, tujue bwana unaendaje mjini.
By the way, ishara sana kwake pia Whozu, yeah.
Umezungumzia mambo ya game gumu ama game gumu ya muziki. Sasa kuonyesha game ni ngumu mpaka marapa wenyewe wameanza kukatana, like wewe sio rapa eh. Unajua zile.
Wewe ni nani?
Ah, mimi ndo rapa, wewe sio rapa. Jana jioni wakati napita pita kwenye IG yangu, of course kuna watu nimewafollow akiwemo Motra the Future. Ushanielewa eh?
Yeah.
Ambaye alitengeneza maneno akaya capture alafu akaya post na kuandikia caption juu. Yale maneno kwa mpigwa picha akapostiwa yanasema hivi: sioni rapa bongo tena. Yani ukiniona mimi ni mimi ndo nabaki. Ushanielewa? Alafu akaweka emoji ya kucheka pale. Alafu caption ya maneno hayo ikawa inasema hivi: aje wakubisha wote washakuwa bwana poa, in Master J's voice. Alafu akatuambia kuhusiana na The Future is Now Volume 7 inakuja so soon. Kwa sasa semeni nitoe challenge ya wimbo gani? Mwingine No Time to Waste, No Time to Rest, alafu babako is the best. Ko Motra amewatoa wote kina Stamina pale, amemtoa Roma. Yani kifupi katoa rapa zote kajieka yeye na kuita wenzie ndo mbana poa.
Kwamba ndo the best kwa sasa hivi. Hao wengine ni wabana poa. Da, Motra the Future.
Hujaisoma hiyo? Sasa una maoni gani ndugu wa hip hop?
Umeiona? Ndugu wa hip hop. Wana hip hop wanamsikiliza hapa. Uzuri hata Unju pia hapa. Muda si mrefu amenitext hapa. Unju bin Unuki anamsikia vizuri sana.
Sasa unajua kuna muda Motra anafanyaga paka mapiano eh?
Nikimbishi. Yeah.
Nini kimepelekea zungumzo kwamba rappers wengine ni wabana poa? We have Motra the Future here.
Ehe, hiyo ndo maana halisi. Unajua hivi vitu hutaki kuongea sana, unatakiwa kufanya kama hivyo. Wanatakiwa warudi kwenye ngoma zangu ambazo hawajazisikia wasikilize. Nimetoa ngoma mpya inaitwa Maisherini, ngoma ya mapenzi, lakini watu wamepiga rap moja, umeelewa? Nimepiga remix ya nani ya Kijiti ya Fadhangu Duli alomshirikisha nani Mario, nimepiga marap mule na nimetoa jana na imeondoka. Si unaelewa? Watu wa rifaa kwenye vitu ambavyo navyoongea nimeshaanza kuvifanya, na leo tena kuna kitu nawafanyia hapo. Kwa hiyo yani watu waendelee kunifuatilia. That's what I mean, man. Kaka, ni mziki ule. Sikiliza ile ya mapiano imepigwa rap mule kaka. Hajaimba mtu kule. Ameimba Chino, zimerap kule. Kwa hiyo kufanya mapiano sio kwamba sija rap, sio kwamba sijafanya rap au nimeacha rap. Nimefanya rap mule kwenye beat ya mapiano. Mimi ni msanii bro. Naweza kufanya mziki, anaweza kufanya rap kwenye beat hata ya kwaya, hata kwenye biti ya taarabu. That's the meaning of art. Mimi ni msanii, that's the meaning of artist. Ukiwa msanii artist uliyekamilika, unatakiwa huwe unaweza kuwa flexible kwenye biti yoyote, unanielewa? Mimi nikiongelea rappers siwasikii kwenye kitu chochote, yani siwasikii hata wakiimba basi sisikii. That's the meaning, man.
I think moja ya kitu ambacho nakiona kwa Motra ni kwamba Motra the Future hajuagi yeye anatakiwa kucheza karata gani kwa muda gani.
Kwa maana gani?
Kwa maana kwamba Motra the Future hajajua yeye inabidi adili na kitu gani kwenye muziki. Motra the Future akitoa ngoma zake za kawaida haziendagi viral kama vile ambavyo huwa zinaenda ngoma akidisi watu. I think angevaa kofia yake ya kudisi watu mwanzo mwisho ingemverify sana, angeendelea kuwa noma sasa hivi. Maana kina Kendrick sasa hivi tunaona ndo kama rapa noma duniani, amechukua matuzo kibao, akamdisi mwenzake Drake. Kwa Wewe venye ambavyo waga na wakanyagia watu wale, yale mangoma yake nadhani ushakutana na mangoma ya jamaa akiwa anadisi watu yanavyoendaga viral.
Ya kutosha.
I think angefocus na mchongo huo. Kama sasa hivi inavyoonekana wasanii sijui hawajui kufanya live, angekuja na ngoma yake inaitwa live show. Anachana sana vijana ambao hawajui kuimba live humo. Sijui unanielewa?
Sema hizo ngoma za hizo diss track ambazo zinaendaga na msimu waga zinapotea haraka kama umegundua.
Kaka.
Kama target ni kufanya afanye kitu kizuri kiweze kuishi.
They're not like us. They're not like us. Bado tuko nalo hadi sasa hivi officer.
Tunaenda tunaishia.
I think huwa zinawahi kuisha kwa sababu wanaodisi huwa wanadisi pafupi. Hawadisi parefu ili tuendelee kupaelewa.
Si ndio hivyo haziishi?
Kwa wao ndo wanakosea, sio sisi mashabiki. Wao ndo mziki wao wanakosea kudisi vizuri.
Nakuelewa.
Vya kudisi
Si ndio?
Sawa.
vikiisha. Vya kudisi vikiisha.
Kama ndo direction yake.
Yani wote wako wasafi weupe hivi.
Vya kudisi haviwezi kuisha. Haviwezi kuisha vya kudisi. Yaani ukiwadisi wakigombana, wakipatana unaachia chuma.
Kwamba wakipatana wanaachia
Wakinuniana unaachia chuma.
Haya, wasipo react
chuma na kupatana.
Wasiporeact unaweka nyingine.
au walodisi wasome.
Yaani wewe ni kudisi tu, disi tu.
Sasa hapo umemzungumzia Kendrick Lamar kwenye swala la tuzo kwa Mambele hapa of course. Baadaye infos nyingi The Cruise huko utazipata stories za Kendrick Lamar, lakini kupitia Planet Bongo tuko na Motra the Future bado anatuambia kwa nini yeye anasema yeye ndo rapper bora ama noma sana kwa sasa, lakini watu wakicheki kwenye tuzo TMA na nini kwenye categories za hip hop watu hawamuoni. Unaweza kuwa vipi bora na huko haonekani?
This is my time. Nikisema my time namaanisha kwanza sasa hivi wataniona. I wasn't serious hivyo sababu kulikuwa na vitu vyangu pia na mimi nafanya, unajua. Lakini bado nilikuwa naonekana na bado nilikuwa nasikika na bado watu walikuwa na appreciate. Kwa hiyo kwa sasa hivi wataniona kila mahali kwenye hizo tuzo, kwenye this is my time. Nikisema my time namaanisha kwanza sasa hivi wataniona. I wasn't serious hivyo sababu kulikuwa na vitu vyangu pia na mimi nafanya, unajua. Lakini bado nilikuwa naonekana na bado nilikuwa nasikika na bado watu walikuwa na appreciate. Kwa hiyo kwa sasa hivi wataniona kila mahali kwenye hizo tuzo, kwenye kila kitu. I'll be there, promise that.
Motra the Future washikaji zangu.
For the thing babako.
Sasa mnanielewa Motra akiwa anaimba mangoma ya kuchana watu. Ili ngoma unajua ni hit song.
Yeah.
Asa tunarudi pale pale nilipowaambia kwamba ukidisi vizuri, disi yako itabakia kuwa hit song. Unaisikia hii masiara? Hii ni diss song ujue. Anadisi watu humu.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Lakini angalia hadi sasa hivi ukisikia kuanzia beat, flow, unaona kabisa kwamba noma. Unasikia sasa una enjoy kwamba hii mashine hatari, kadisi watu humu.
Nakuelewa. Kiufupi ni mziki mzuri.
Kamdisi baba yako, mambo yanaenda, hawana muda.
For the thing. By the way, ishara sana kwa Damian Soul kwenye chorus pale. Ameua sana pia.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo nataka nimuone Motra akiwa huko. Hii kofia inamfaa sana. Hajaamua tu kuivalia njuga. Ndio maana mimi yeye anajua mimi namuitaga mtema nyongo.
Kwamba hakuna ngoma ya Motra ambayo amefanya sio diss na haija kuvutia.
Nitajie.
Wewe nakuuliza.
Mimi ndo sijui sasa.
Hakuna yani zo
Wewe nitajie kuvutia hapo hajadisi mtu. Mimi najua weupe, najua ili masihara, unajua ndo magoma yangu ambayo sijui ile volume 7 na volume 7 ambayo amesema anakuja kutoa.
6.
Huaga anatema nyongo mle sijawahi iona. Sasa yule ndo Motra anayemtaka mimi yule.
Kwa tusikilizie nyongo tuone zikitemwa inakuwaje.
Mwaga damu.
Nafikiri kitu kikubwa ambacho anatakiwa kukizingatia ni kwamba kutengeneza mziki mzuri ambao unaishi, kwa sababu ndo kikubwa ambacho kinategemewa sasa hivi. Unajua tunalalamika sana hizi bubblegum music eh? Though watu wamekuwa wakitengeneza ngoma kwa ajili ya anapiga target fulani kwamba mimi natengeneza ngoma ikishaenda muda fulani sehemu fulani, basi mimi nipate maokoto yangu nipige shows kadhaa niachane nayo. Hiyo catalog ya kusema unakaa na nyimbo zinaishi sasa hivi imekuwa ni nadra sana. So Motra the Future nafikiri ya focus pia kwenye kutengeneza ngoma ambazo zinaishi. At the same time pia kama anatema nyongo aendelee kutema nyongo, sio za msimu, kwa sababu hizo zinawahi kupotea mapema.
Hii haijapotea.
Lakini
Tema nyongo. Yaani kama unachana watu chana sana.
faida za wazi za kutema nyongo ambazo nataka wewe natema ni zipi? Ni pesa ama kugombana na watu?
Unapata hela. Hasa kama unagombana na watu afu unapata hela ina umuhimu gani?
Na watifu unatema nyongo,
Wewe gombana nao, yaani kama unagombana na watu afu unapata hela, gombana nao tu.
watifu unatema nyongo afu na watemea nyongo amekaa kimya.
Si ndio hiyo nilikuwa nasema eti akasema eti unarudia tena unatema nyingine, ukinikalia kimya na kudisi tena, kwa nini umenikalia kimya?
Kani shida? Kani
Si ndio unachokisema?
yani ni mwendo wa kuchanana. Yaani kama wewe kani inavyokuaga biashara ya game ilivyo. It's sad kama jamaa akiwa diss waga wana mind wanachukulia personal kwa. Mimi nishawaambia game ya bongo inahitaji watu muziki ucontrol kwa kutumia tu feeling. Yani kwamba umeiona tu umekausha zake.
Usitake it personal, sio?
Usiweke moyoni, usicontrol kupitia hisia zako, sijui nini. Wewe zichukulie kama unavyoziona afu achana nazo. Ukicontrol game ya bongo kwa kutumia hisia za moyo wako, sijui maumivu, utakuja kujiona unapotea. That means kwamba game inahitaji pesa. Game inahitaji msanii apate hela. Hela zinapatikana wapi? Kwenye kupush michongo yako. Michongo yako unaipush wapi? Kuingia studio, kurekodi. Kama una mdisi fulani, Ngoma limehiti na yeye anataka hela, ahakikishe kwamba anakudisi. Unajua ukimdisi mtu asipokujibu, that means kwamba inawezekana labda yeye hajaona hiyo njia uliochagua wewe, yeye anaona kwake labda sio sahihi, au anaona labda wewe upande ulioenda wewe yeye kwake hautaki, anaamua kuuchuna.
Amekuogopa au
Lakini niambie mimi, game hapa katikati ilikuwa inachangamka sana. Young Lunya this time around naona iko kimya. Ikitokea sasa hivi Young Lunya katoa tu mashine pap kamdisi Young Killer. Mitandaoni panachafukaga.
Nakuelewa.
Msodoki akishajibugi tu panachafukaga, yani kama wale wote wanaanza kuwa wasanii wapya. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
That means game pia yani mashabiki kuna muda hawahitaji kujua kwamba wewe na Febi kweli mmegombana ukweli.
Sema.
Si wanapenda hayo kurushiana nayo maneno. Ndio game inachangamka. Wenzako siku hizi maisha yetu yamekuwa magumu sana.
Sema
Lakini mimi nafikiri mara nyingi sijui kama mtaninukuu vibaya, diss track mara nyingi zinaenda kwa watu ambao ni weak.
Tunahitaji hizo refreshment zenu.
And
Mara nyingi kwa uchunguzi wangu ambao nimeufanya, kwa sababu what if kama hawa ambao unawadis hawatokuwepo, inamaanisha kwamba hautafanya muziki.
kaniambia haiwezekani kutokuwepo wakati inawezekana. Sema, let me remind one thing.
Yaani wewe umeshindwa kuwadisi watangazaji.
Hip hop, hip hop guys.
Sasa
Msafi.
Umeshindwa kuwadisi wawekezaji.
That's not hip hop actually. Oh yeah, sikilizeni
Umeshindwa kuwadisi mapromota.
hip hop is not about this track yani sio kwa ajili hiyo.
niwaambie. Let me conclude it. Hip hop sio it's not about this track only.
Ila kuambizana ukweli inaruhusiwa.
It is hip hop. Ila this track
Wewe DC.
Haipo kwa ajili hiyo.
hip hop sio, yani hip hop it's not about only these tracks. Unanielewa? Wanakujaga hapa watu hip hop wanajisifia vile ambavyo
Hiyo ni part of same.
Motra kwenye hii ngoma nawaambia Motra hii ni kali.
wanatoa elimu, wanafanyaje?
Hii ngoma Motra kawadisi masela zake. Kasema wachawi ni baadhi ya masela tuna chill nao.
Chill now, yeah.
Fake ni masnitch wakachill kwao. Ambao wa feel pain yako hata ukifeel yao wanaong'ang'ania udingi na hawapig bao.
Kamdisi nani hapo?
Unataka nimtaje?
Hapa
Sishasema kabisa kwamba alimpitia nani?
Hiyo ni wewe mwenyewe unaweza kuitumia hiyo. It's like msemo fulani hivi.
alafu huyo anamzungumzia kudisi ni amezungumzia tu kwenye kipande kimoja.
Masela.
Kulikoendelea kote.
Sio anagombania DNA.
Wewe sikiliza bana. Oya Motra, usimsikilize Rich.
Si bado aliendelea mbele.
Masuala ya DNA.
Alisema wanaume sio nini?
Usimsikilize Rich.
Sio ndevu. Hata kaoge alikuwa nazo. I'm fight for my life.
Sasa.
So siwezi kuwa casual. Nenda hata kapime DNA. Mimi ndo baba yako.
Mimi ndo nani?
Ahe.
Sasa
Hapa amemdisi nani?
DC iko wapi?
toka verse inaanza hadi inaisha anadisiwa mtu mmoja.
DC iko wapi?
Ila sio ngoma moja.
Wewe.
Ila sio ngoma nzima.
Sio ngoma nzima, lakini kadisiwa mtu mmoja. Kila mtu anachukua kipande chake. Yaani mambo kama ya Mzee Yusufu.
So hicho ndo kipande ambacho umeondoka nacho.
Chukua kipande chimba. Chukua kinachokufaa chimba.
Sema tuwakumbushe tu hip hop sio kudis peke yake. Hawa watu wanatumika kutoa elimu mbalimbali, unajua zile kutoa ushauri mpaka kwenye
Yeah, for sure. Vya kutosha.
Hapo wenyewe
serikali. Sikiliza.
alivyosema kwamba wachawi ni baadhi ya masela tuna chill nao.
Ehe.
Yeye kawadisi kwamba masela kwa sababu walikuwa wanaye. Lakini kwenye akili ya kwako wewe ukikaa nao pia unajua kwamba una wanao pia ambao waga wana kusnitch. Kwa na wewe unaiapply kwako wewe.
Kwako. Basi utakuwa na snitches wengi sana mpaka imekugusa kiasi hicho.
Si ndio? Ukishakuwa na snitch, yani kwa sababu hakuna mtu ambaye ana snitch wake ujue.
Sema mimi
Inategemea.
Yeah.
nimpe ushauri tu Motra, sawa? Kama ninavyozungumza mimi na pia mimi na wewe tuko sawa mwanangu. Hip hop it's not about only diss tracks. Sasa mimi nachotaka kumshauri ni kwamba hizi hasira ambazo huwa anatumia kuandika hizi diss tracks, basi aitumie na kuandika ngoma nyingine ambazo zina ujumbe tu mwingine mzuri na sio kudisi watu.
Mkali.
Huyu producer amemtengenezea beat kali kaa hii, akane tena chini vizuri, ipikwe beat kali nyingine ya kuimbia hip hop ambayo itatoa elimu na ujumbe.
Unaweza ukakaa tu ukafikiria bana, uko na bebe yako mmependezana kwenye mapenzi, bebe yangu mimi sio bebe yako, au bebe yako sio bebe yako.
Huku kudisi, imagine huku kudisi na kwenyewe kuna muda uwaga vinawatokeaga watu puani. It's either utapoteza watu, utapoteza connection, utapoteza uaminifu kwenye jamii yako na vitu kama hivyo hapo.
Wewe kama unamdisi mtu usivuke tu mipaka.
This aha, sasa this zinarogaga.
Unju asubiri, nikimbishi kila siku akiwa na jambo lake anakuja Planet Bongo.
Alafu
Lakini nikimbishi kupitia ngoma yake ashai kumdisi producer wa Planet Bongo na akaja Planet Bongo kuitambulisha.
Alimdisi nani?
Asa kuna ubaya gani? Na alimdisi nani?
Si bwana alimdisi bwana Grayson Gideon.
Alimwambiaje?
Alisemaje?
Ayo alisemaje niachieni mimi.
Alisemaje?
Ila alimdisi
Asi tunataka kufanya udadavuzi hapa, tunataka tudadavue.
Kupitia ngoma, kupitia nini?
kupitia ngoma.
Alitweet?
Alisemaje?
Alisemaje?
Alimdisi kwenye ngoma.
Mambo kwa ushahidi, alisemaje?
Alisemaje kwenye ngoma? Alisemaje? Unajua tuko hapa tunaweka vitu sawa, tuone kama ile ni diss ama ni kitu gani.
Tunataka tufanye quotation. Tujenge kidogo yani.
Kwa sababu
Kama kuna vingine unajua sio diss, ni ujumbe.
subiri kwanza. Kwa sababu haya mambo mnataka kwa ushahidi.
Tuenda hewani.
Piga simu hata kwa Unju, ama huyo producer piga.
Nimpigie simu mdisiwa. Nimpigie simu mdisiwa.
Alafu baada ya kumpigia MDC tu balance story na Nikki Mbishi.
Sio ubaya, sio mbaya.
Tumpigie Unju pia. Atuambie kwa nini alimdisi au vipi? Kwa sababu ujue this song zinavyokuaga sio kwamba labda unamdisi mtu labda kwamba umkubali. Kuna muda unamdisi kwa kumkumbusha kwamba sikia offside.
Una mchallenge. Sipokumbuka ile ya Khaligraph Jones Bongo Flava.
Sio diss, it's like kukumbushana tu, kupeana ujumbe
Si ndio?
Aliwapa challenge.
fulani.
Kwa haya mambo huwa yanazungumzika.
Wakati mwingine watu wanafikiria bora wafanye kama alivyofanya Haji Manara, ingia zako studio tu unamwimbia unayemwamini.
Sio kila maneno ni diss. Kila madii. Kukumbusha madii.
Umenikumbusha Madia.
Bana, umeona kile ambacho amekifanya Haji Manara eh? Ramadhani yetu.
Kaswida Kaswida fulani tamu sana ukisikiliza ile unamkumbuka Mwenyezi Mungu.
Kuna namna Madia ameandika pale.
Unaswali unafanyaje? Alipost kipande cha Haji Manara akiwa studio, kile kipande ambacho kina trend.
Sasa subiri kwanza, mambo ya Manara haya
Sawa eh?
Tuondoke.
tutarudia. Tulianze kwanza sala pili la Planet Bongo.
Huo MDC hajapokea?
MDC wanafikiri tutarudi sasa hivi twende tulianze kwanza sala tatu, sala pili la Planet Bongo.
MDC washike simu. Alafu tukirudi
Alafu tukirudi tutadili na wadisiwa.
Lazima tu clear hii.